Mtazamaji wa Jel TV, hapa tupo katika viwanja vya Jamhuri jijini Dodoma. Eneo lote hili lina vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa taaluma kwa vijana wetu hapa nchini Tanzania, na moja kwa moja naingia kwenye banda la chuo cha mipango. Chuo hiki hapa basi ni chuo cha mipango. Naamini humu ndani kuna mipango mingi sana. Nakutana na mwenyeji hapa ambaye yeye atatuelezea hasa wanahusika na mipango gani. Habari yako kaka?
Salama kaka, habari ya majukumu?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Christopher Mdoe.
Christopher Mdoe. Hapa kuna nini kwenye banda lako?
Asante sana. Hapa chuo cha mipango, kwanza nianze na ufahamu wa chuo cha mipango. Chuo cha mipango ni chuo cha serikali chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Lengo la kuanzishwa kwa chuo hiki mwaka 79 ni kuandaa wataalamu wa mipango ya maendeleo nchini. Kwa wataalamu wa mipango ya maendeleo popote nchini wanapikwa na chuo cha mipango. Chuo cha mipango kama vyuo vingine vyote vya elimu ya juu vina kazi kuu tatu, ambako kitaalamu tunasema research, consultants na training. Kwa maana kutoa mafunzo kwa kozi mbalimbali, lakini ushauri elekezi pamoja na kufanya utafiti katika maeneo mbalimbali. Na sisi zaidi tumejikita zaidi kwenye mipango ya maendeleo hasa pia vijijini kwa ajili ya kuibua changamoto vijijini na kupunguza umaskini kwa wananchi waishio vijijini. Katika banda hili au katika maonyesho haya tumekuja na bidhaa zetu zote tatu. Tumekuja na tafiti ambazo tumekuwa tukizifanya ambazo zimeibua changamoto mbalimbali kwenye jamii, lakini pia tumekuja na miradi mbalimbali ambayo imesolve zile changamoto ambazo tumezibua kutokana na tafiti zetu, lakini pia tumekuja kunadi kozi zetu mbalimbali ambazo tunazitoa. Kwa upande wa kozi ambazo ni section ya training, tunatoa kozi mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti kwa maana ya certificate mpaka ngazi ya masters. Kwa ngazi ya cheti tunazo kozi kuu tatu ambazo ni Rural Development Planning, Community Development and Development Administration and Management. Lakini kwa upande wa diploma vile vile tunazo kozi kuu tatu ambazo ni Development Planning, Development Administration Management and Community Development. Kwa upande wa bachelor degree au shahada ya kwanza tunazo kozi 11: masuala ya mazingira, masuala ya utawala, masuala ya fedha, miradi ya maendeleo, usimamizi wa miradi ya maendeleo na masuala mbalimbali ambayo tunazo kozi mbalimbali tunazitoa hapa. Lakini kwa upande wa postgraduate tunazo kozi mbalimbali za postgraduate kama zinavyoonekana pale. Tunazo postgraduate diploma in regional planning, tunazo environmental planning, project management and project planning and management, tunazo pia diploma in governance and sustainable development. Lakini pia tuna kozi mbalimbali za masters ambao ni shahada ya uzamili. Tunazo masters takriban sita. Tuna masters degree in development economics, environmental planning and management, project planning, monitoring and evaluation, population studies, rural planning, lakini pia tuna community development. Na chuo chetu kama nilivyosema, chuo cha mipango kimeanzishwa mwaka 79. Ukiangalia ni muda takriban miaka 42, na walianzisha Mwalimu Nyerere kwa makusudi kuweza kuandaa wataalamu hawa. Sasa tuna kampasi kuu ambayo iko Dodoma, lakini pia tuna tawi letu ambalo liko kanda ya Ziwa Mwanza. Ukienda Mwanza pale Kisesa, Wizara ya Fedha imeweka majengo pale, wamejenga serikali kwa ajili ya chuo cha mipango kutoa elimu kanda ya Ziwa Mwanza. Na labda niendelee pia katika zile zile kazi zetu kuu tatu, tuna kazi ya utafiti. Utaona hapa tuna tafiti mbalimbali ambazo tumezifanya. Utaona hapa tuna hii ni baseline survey ambayo tunasema ni mainstreaming poverty, environment, gender and climate objective into lead and localization of sustainable development goals for sustainable development and poverty reduction in Tanzania. Hii imefanywa kwa mikoa ya kanda ya Ziwa kubaini kiwango cha umaskini kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa ambao ni Mwanza, Simiyu na Mara. Hii tumeweza kubaini kwamba kiwango cha umaskini pamoja na kuwepo kwa ziwa bado kiwango cha umaskini kimekuwa kikubwa sana. Na hiyo ikapelekea sasa matokeo ya mradi huu au tafiti hii ikaleta miradi ambayo inapunguza umaskini kwa maeneo husika. Hii imefanywa eneo la Busega na Bunda mkoani Mara. Lakini hiyo haitoshi. Chuo cha mipango pia tunasaidia wajasiriamali mbalimbali. Na kule kule kanda ya Ziwa nimesema utaona hii hapa ni feasibility report ambayo inazungumzia establishment of ice block manufacturing plant and fish refrigeration facility in Bunda district. Hii ni feasibility ilifanyika na chuo cha mipango kwa lengo la kuwezesha wale wavuvi wa samaki, maana wana changamoto. Hii ripoti ilitoa changamoto ya kwamba Wanashindwa ku storage ya samaki kwa sababu wanaharibika. Kwa wao walikuwa wanavua samaki kwa lengo tu la chakula. Sasa tunawafanya wafanye business sasa ili kupunguza umaskini. Kwa hii feasibility iliandikwa na mpaka sasa kwa feasibility hii Chuo cha Mipango tumeweza kuanzisha kiwanda cha kutengeneza barafu, hii ice plant, lakini pia tumeweka cold room kwa maana chumba baridi cha kuhifadhia samaki ili wasiharibike pale Kibara Bunda. Lakini pamoja na hiyo pia utaona kwamba kuna wakulima kule pia. Hii ni Agricultural Value Chain Financing. Hii ni miradi 17 ambayo tulifanya mkoani Mara kwa ajili ni feasibility tulifanya kwa ajili ya kufanya hawa wenye miradi hii 17 waweze kupatiwa fedha na benki, tunaita bankable projects, waweze kupatiwa mkoa wa Mara na Simiyu waweze kuanzisha miradi mbalimbali ambayo inaweza kupunguza au inawawezesha kupunguza umaskini. Na hayo pia kwa kutokana na kazi hizo hizo tumekwenda zaidi, tumeanzisha kama nilivyosema, tuna miradi ya maendeleo vijijini, wakulima, wafugaji, wavuvi. Pale tuna banda liko pale. Banda letu hili linazungumzia masuala ya kilimo na uvuvi. Hii ni inaitwa hydroponic fodder for animal feeding in Mara region. Lengo la mradi huu ambao tumeanzisha ni kuandaa chakula cha malisho ya ng'ombe au mifugo ambayo itakuwa ni kwa gharama nafuu. Lengo ni nini? Kuwawezesha wale wafugaji wafanye ufugaji wenye tija. Ng'ombe ambaye alikuwa anatoa maziwa lita 5 kwa siku, akipewa hii hydroponic fodder ambayo ni kama carpet limetengenezwa kwa ngano tu. Unachukua ngano unaziweka kwa siku 3, unazitoa unaziweka kwenye tray kwa siku 5, inakuwa kama carpet, unazikatakata unampa ng'ombe. Ng'ombe aliyepewa aliyekuwa anatoa lita 5 kwa sasa anatoa lita 30 kwa siku, 15 asubuhi, 15 jioni. Na hiyo kwa muktadha huo tumeifanya hii majaribio pale Kibara na ni Rorya, kuna kituo kinaitwa Black Sisters. Ng'ombe yule anatoa lita 30, imetusaidia sasa kufika, wanazalisha maziwa mengi lakini wanayapeleka wapi? Chuo cha Mipango kwa kushirikiana na UNDP tukaenda pale tukawawezesha kuwawekea tenki la lita 10,000 kwa ajili ya kuprocess maziwa. Sasa hivi wanakamua, wana process maziwa, wanauza. Unaweza kuona value chain ambayo imefanyika hapo, lakini yote haya ni Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Ndio
Lakini hii pia nadhani inapunguza migogoro ya kati ya wafugaji na wakulima.
sahihi kabisa. Kwa sababu sasa unaona kwamba wafugaji na wakulima, mgogoro mkubwa ni kwa sababu wakulima wanalima mazao yao, wafugaji wanataka mifugo ipate malisho. Sasa eneo ni dogo kwa sababu ardhi haiongezeki, mifugo inaongezeka. Sasa hii imeenda kutatua changamoto ya namna hiyo, kwamba sasa huyu anaweza kuweka ng'ombe wake mahali nyumbani akawafuga, lakini ana uhakika wa chakula cha malisho yake. Kwa hiyo hawezi tena kuwapeleka kwenye mashamba ya wakulima kwa ajili ya kula mazao.
Safi sana. Hiki ndio chuo cha mipango. Kiko wapi na sifa za mdahiliwa anatakiwa kufanya nini?
Asante sana. Chuo cha Mipango kama nilivyosema, main campus au campus kuu iko Dodoma, maeneo ya Miuji, Arusha Road au barabara ya kwenda Kondoa Arusha. Ukifika pale utaweza kuona chuo cha mipango, kuna majengo yako pale na utaweza kupata taarifa zozote. Lakini pia unaweza kufika Mwanza, tuna campus Mwanza, tumesema Kisesa. Pia ukitembelea campus ya Mwanza utaweza kupata taarifa mbalimbali. Lakini pia tuna tovuti. Tuna tovuti yetu ya chuo ambayo ni www.irdp.ac.tz. Ukitembelea website yetu unaweza kupata taarifa mbalimbali, lakini tuna namba za simu. Tuna 0746 777 001 kwa kampasi kuu ya Dodoma, lakini tuna 0748 000 648 kwa maana ya kampasi ya Mwanza. Na sifa za kujiunga na kozi za chuo cha mipango kwa ngazi ya certificate ni mhitimu wa kidato cha 4 mwenye angalau D4 tu, kwa maana ufaulu wa masomo yasiyopungua 4 isipokuwa somo la dini. Na labda niende, tuna ada ya mhitimu mwanafunzi wa certificate kwa kozi hiyo ni 925,000 kwa mwaka na inalipwa kwa awamu 4. Ukienda kwa sifa za diploma, diploma tuna sifa za aina mbili. Mhitimu wa certificate, ngazi yote ya certificate kwa chuo kinachotambulika na serikali, mwenye GPA ya 2.0, au mhitimu wa kidato cha 6 mwenye principal pass 1 na subsidiary 1, kwa maana ya D1 na E1. Na ada ya diploma ni shilingi 1,035,000 kwa mwaka, nayo inalipwa kwa awamu 4.
Lakini pia kwa upande wa shahada ya kwanza, mhitimu wa form 6 mwenye GPA, mhitimu wa form 6 mwenye masomo ufaulu wa masomo mawili ambayo yanaleta jumla pointi 4, kwa maana minimum ni D2 au C1 na E1, ambayo anajiunga na chuo cha mipango, au mhitimu wa stashahada kwa maana ya diploma mwenye GPA ya 3.0 anajiunga na chuo cha mipango. Na ada zetu bado ziko nafuu kwa sababu pia tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Ada yetu ni shilingi 1,230,000. Kwa upande wa shahada ya uzamili masters, nimesema tuna kozi takriban 6. Mhitimu awe ni wa shahada ya kwanza yoyote ambayo inaendana kozi inayoendana na kozi za chuo cha mipango, mwenye angalau pasi ya B+ au lower second class anaweza kujiunga na chuo cha mipango, na ada yetu ni 4,400,000 kwa miaka miwili au takribani miezi 18. Tunawakaribisha chuo cha mipango, na sasa tuko kwenye banda katika maonyesho haya hapa uwanja wa Jamhuri, lakini pia tunategemea tutakuwepo kwenye maonyesho ya Sabasaba pale Dar es Salaam, lakini pia tutakuwepo maonyesho ya vyuo vikuu na pia kwenye maonyesho ya Nane Nane kule Mbeya. Tunawakaribisha chuo cha mipango. Daima tunasema kupanga ni kuchagua.
Daima kupanga ni kuchagua. Kutoka hapa katika chuo cha mipango. Hii ni Jel TV ikiendelea kukupa taarifa mbalimbali za elimu zinazoendelea hapa katika maonesho ya TVET 2022.